Tunda unajilia tu. Lakini Dar es Salaam mpaka ununue chungwa 200,000 si 500.
Hapa shwari.
Vijijini hapa machungwa bure tu kwa raha zetu. Dar es Salaam chungwa moja shilingi 300, 400.
Unashangaa.
Hii tangazo kweli la ukweli?
Ili baba la ukweli. Ili.
Matapeli hao. Hawa matapeli hao wasikusumbue, matapeli hao.
Hebu soma vizuri.
Si hapo amesema wakala kutoka Zimbabwe tunanunua vidole vya binadamu kwa shilingi milioni 92. Waongo matapeli. Wengi wanaweka matangazo Freemason, ukitaka hela njoo hapa Freemason. Hawa hawana lolote hawa. Sasa fuatilia upate shida.
Sikiliza. Mimi bora niache kazi yangu ya ngoma nikachukue milioni 92. Kidole kimoja.
Wewe unaamini kwa hiyo ukweli wao wa binadamu hao?
Hata wenyewe vichaa weka hapa bila kujiamini. Sio hela hii.
Wauni hao.
Wewe mbona huni?
Hao wauni tu hao.
Mzee utaishia hivyo hivyo na umaskini.
Unaenda kwa hiyo.
Mimi naenda.
Unapajua?
Nikimpata mtu aliyekata kidole ananielekeza.
Nenda.
Mimi naenda.
Nenda.
Wewe kaa hivyo na umaskini wako.
Nenda kakate viungo vyako.
Haya. Wewe shangaa tu.
Hebu nisogee vizuri kwanza. Kweli wakala kutoka Zimbabwe tunanunua vidole vya binadamu kwa shilingi milioni 92. Matapeli hawana lolote hao, hamna kitu humo. Nikate kabisa viungo vyangu niwape wao, una wazimu. Mimi nitatembelea nini? Vidole kwanza viko vingi. Kuna vidole vya kuku, kuna vidole vya mbwa. Sio kachukua vidole vya mbwa huko. Wakati vidole vyangu mimi na wazimu kwa milioni 92. Kwanza matapeli hamna kitu humo. Matapeli hao hamna lolote. Ye, hiyo bebe nangu. Nisemalo lipo. Pole. Umeumia?
Ndio.
Na nini tena?
Ah, bwana ya kuhusu.
Sasa ni usu vipi mrembo jamani? Nataka nijue. Labda nikupeleke hospitali ukapate dawa zaidi. Umesema tetanasi au kitu gani?
Kuna babu hujui madili ya sasa hivi au?
Mama dili gani? Dili gani?
Kwa nini unajifanya hujui?
Mimi sijui chochote. Nimepita nimeona tangazo pale mbele, nimeona tangazo, nimeona wale waongo tu, wadanganyifu tu, kama tangazo sio tunanunua vidole, si wakala kutoka Zimbabwe, wababaishi tu wale hawana lolote.
Sio baba ifu wala nini unaona?
We, umekata?
Nimekata na hela zangu nishachukua kwa hiyo.
92,000 keshi.
Ndo maana yake. Kwa hiyo.
Sasa umekata ofisi yenyewe ziko wapi?
Lakini tu na umaskini wenu. Fursa zinakuja mnazichezea. Acha mimi nitajirike bwana.
Mimi nifikiri utani utani, kumbe kweli watu wanatajirika jamani Tanzania hii. Hey, sasa ofisi zao ziko maeneo gani ofisini niende na mimi nikakate?
Mabango yapo kila kona bwana, katafute.
Hey, wanakata vidole vyote viwili vitatu.
Babu nenda utajionea mwenyewe.
Yeah. Ila kwa kweli kumbe lisemalo lipo.
Lucy, njoo mwana.
Hey.
Udugu.
Hata kuelekezana jamani.
Oh. Safi.
Ofisi.
Shoga yangu.
Mambo hayo. Mihela kede kede mwali bado kwenda kula bata.
Unaenda saa ngapi? Usiniambie. Shoga umejitutumua.
Ah, afanya masiara.
Yaani kajitahidi itutumua. Hii.
Chakula bata mpaka basi.
Bwana we, kumbe lisemalo lipo.
Yaani na wale wapambe wale. Mbona tutawakomesha? Sasa na yaani sasa hivi kambia tunafunga mtaa.
Eti samani kwanza. Eti ukikata unakwela pale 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 pale.
Lako hapo hapo.
Wala uzungushwi.
Wala uzungushi unakata unapewa hela. Kwa hivi nataka hapa vikipona hivi nikamalizie na huko.
Wa pili.
Basi nidokeze basi ofisi zao ziko maeneo gani?
Mbona mabango yako mengi babangu? Jamani.
Ina maana wewe mzee uyaoni.
Nasema juu kwa juu naona kama vile uongo uongo vile, kama uongo uongo vile.
Ndio uone mambo. Sasa shoga yangu kumaliza huko kakate mwingine.
Naye kakate upate utajiri, unataka kutumia hela za mwenzio tu, kakate upate utajiri.
Maisha yetu hayakuhusu nini?
Twende, twende tukata.
Babu. Nenda mwenyewe.
Mbona muache tunaekena zamu nikima.
Shoga ndugu yangu inatosha sababu kwa zamu kutumia.
Wewe mwoga wewe utakosa hela.
Shoga nikubebe mgongoni.
Shoga acha mimi niende, sawa?
Unatembea.
Nenda shoga yangu.
Hii, jamani.
Hiyo sio shoga yako.
Kumbe hela kweli, kumbe kweli, kumbe ili jambo kumbe la kweli.
Wai baba, toa vidole hivyo wai.
Twende bwana, achana naye.
Hey, wewe bwana mdogo. Mbona uko hea lasi lasi vipi jana ndugu yako?
Kwani wewe mzee unaishi dunia gani?
Uko spidi mno na Uko hea hea huko supidi kweli kweli mwana wane.
Ndio manake.
Bwana wewe uko vizuri. Salama lakini.
Mimi salama tu, sisi za nyumbani.
Hasa bwana mdogo, naomba kuuliza.
Bila shaka.
Maana nasikia Tanzania nzima yani hea hea watu wananunua vidole, wanakatwa vidole, wanafanya biashara vidole. Hili jambo kweli la ukweli jamani, ni swala hili.
Sasa wewe mzee wangu, dunia sasa hivi ipo kwenye kiganja, ina maana wewe unaishi dunia gani mzee wangu?
Hoi.
Eh?
Unanithibitishia ukweli kabisa?
Mimi hapa unapoongea hivi unanichelewesha hivi hapa, mimi nawahi kwenye foleni.
Masiala wewe.
Mimi naenda kukata kidole, hata nikate vidole viwili. Maana nimeambia kidole kimoja milioni 92.
Ndio mimi nimesoma tangazo, nimesoma bango pale nikasema haya matapeli hawa.
Mimi naiachaje hiyo?
Halafu nimekutana na mama mmoja amekatwa kidole mguuni, amekatwa.
Amekatwa kidole?
Akasema nimekatwa mwenzako tayari na mihela.
Ehe.
Nimwambia ofisi gani, ofisi iko wapi? Nenda kwenda huko utajua mwenyewe. Ana hasira na ana uchungu mwenzangu, vidole vinauma.
Sasa nikwambie kitu. Hivi kidole kimoja milioni 92. Nikikata vidole viwili mimi umaskini bye bye.
Bye bye.
Umaskini.
Bwana, kwa sisi hali ya chini sisi wametuwezesha sasa hivi wanatuwezesha.
Sema unanichelewesha mzee, unaongea sana.
Basi twende wote, ofisi unajua.
Mimi napajua vizuri, sio napajua. Yaani napafahamu mpaka
Basi twende tuongozane wote bwana mdogo na mimi nikakate vidole.
Una imani?
Ina imani vipi si maisha haya?
Tuwai.
Wewe vipi na wewe bwana ndio huko.
Ndio maana. Ah, mimi nakata viwili. Kani kweli?
Mimi niko tayari.
Ndio.
Kwa sababu wamekuja kutugomboa kwenye masikini.
Vibaya mno. Eh bwana.
Hii kuna foleni.
Hiyo foleni.
Ndio hapa kumbe.
Jamani waungwana sasa hizi bwana.
Salama.
Safi.
Jamani, habari ya saizi?
Salama tu baba.
Maana hapa ndio mko kwenye foleni ya kukata vidole.
Eh, ndio.
Hivi niulize ndugu zangu, kweli wanalipa hela vizuri kabisa?
Ah.
Keshi.
Keshi keshi.
Safi sana.
Afadhali.
Hapo kuna mtu sasa itakuwa.
Foleni inaanzia huku.
Naanzia huko eh?
Akae huku mzee. Sisi tumewahi foleni muda mrefu tumekuja hapa.
Kwanza nani?
Haya, sogea sogea.
Pamejaa. Basi mimi nitakata hapa. Sema wewe umeniwahi.
Nani?
Mimi ni wa kwanza kufika huko.
Ushaanza mingezembwe sasa.
Mimi nakwambia mapema uelewe.
Wengine wako ndani wanakata.
Ametoka kidogo sasa ameenda kufuata nini huko?
Ah, huyo dokta katoka.
Dokta ametoka.
Mwenzangu, wanatukomboa sema masikini lakini milioni 92 si mchezo.
Wewe sio ndogo.
Japo na uchungu kidogo kinakatwa lakini unajikomboa milioni 92.
Kwani maumivu si ya kawaida tu. Nyingi.
Unajikomboa maisha kabisa ujue.
Watu wanajenga. Dokta huyo.
Huyu baba ndo mkataji, ndo daktari mwenyewe.
Mwenyewe.
Samahani kidogo.
Bila samani, bila samani baba.
Kumradhi.
Bila samani baba.
Niishiwa ganzi kidogo. Nakuja.
Ah, mheshimiwa.
Bwana kumbe unakata na ganzi.
Wanakata na ganzi.
Huyu jamaa professional huyu.
Ayumi ile.
Yupo sawa.
Ayumi.
Unaona?
Mimi kukata hata vidole vyote kama ganzi.
Mimi naanza viwili. Nakata kidole gumba kimoja cha kushoto na kidole gumba kimoja cha kulia.
Ganzi.
Eh, hata maumivu hakuna.
Uko vizuri kweli.
Sawa sawa.
Jamani samahani kidogo.
Ndio ndio.
Bila samani.
Bila samani.
Maana nilikuwa kidogo harakati, jua wateja wengi, nilikuwa nahudumia wateja wengi sana. Sasa kwa haraka haraka jamani, kwanza tunaenda kwenye utaratibu.
Ndio.
Utaratibu wetu ni kwamba lazima tuwape watu vipaumbele.
Sawa sawa.
Kama nilivyo mimi hapa hivi.
Kipaumbele na nikimaanisha hivi kwamba huwa tunaangalia wale watu mfano walemavu, kwa mfano wajawazito, wazee, huo ndio wale ni watu wa mwanzo kabisa kupata huduma.
Ehe. Ndio. Ndio.
Lakini ukiangalia hapa nakuta kwamba mzee wangu, mzee wangu kwanza, mzee jamaa, tumpe nafasi mzee kwanza. Kwanza mzee wetu kwanza.
Basi dokta. Mimi toka saa 12 niko hapa na kwenye foleni. Huyu mzee kaja sasa hivi. Kwa nini unakuwa hivi? Watu wa foleni muda mrefu. Watu waache kazi kwa asubuhi.
Sasa ngoja vijana.
Nimeona.
Nyie kuna hamna wazee huko wazee kama nyinyi?
Hata kama una wazee wewe umechelewa, tumekuja sasa hivi hapa.
Okay. Sasa huu ni utaratibu wa kiofisi, au sio bwana?
Aha.
Utaratibu wa kiofisi huwa tunawapa nafasi wale watu ambao
Wa kiofisi.
Wazee.
wasiojiweza, nikimaanisha walemavu, wajawazito, wazee, waliozidiwa sana, au sio bwana?
Ndio. Ndio.
Lakini kwa hapa leo tutaangalia kwa wale ambao, mfano hapa naona kuna mama mjamzito, kuna mzee.
Sasa mzee utaanza, alafu atafuata mama mjamzito.
Sawa.
Sasa dokta,
Mama mjamzito.
Ah, maoni.
mimi naombi kidogo. Mimi na huyu mzee tumekuja pamoja.
Sawa.
Sasa kwa nini tusiondoke wote pamoja tukaingia?
Hujanielewa vizuri. Mnielewa vizuri.
Wala sisi twende pamoja. Simetukuta sisi twende pamoja.
Zinyewe mmetukuta.
Huu ni utaratibu wa kiofisi.
Tuanze sisi mje nyinyi.
Mzee.
Jamani, hizi hela zitatuua hizi.
Kwani wewe dokta, mimi naongea na dokta.
Hela zitatuua. Acheni tamaa tamaa, hizi hela zitatuua.
Wala takela tuchukue zote.
Jamani, mimi nafunga ofisi.
Je.
Ah, hapana dokta, hapana, usifanye hivyo.
Usifunge.
Usifanye hivyo dokta.
Usifunge baba, achana na watoto.
Usifanye hivyo dokta.
Nenda mzee,
Nenda mzee, uko kwenye ombi.
Hapo sawa.
Mnakubali mzee aanze?
Hebu anze, mwache anze.
Mnakubali mzee aanze?
Naanza mimi jamani.
Anza mzee.
Nenda.
Samahani sana lakini.
Bila samani.
Haina shaka mzee.
Usichelewe.
Huyu anafuata sheria.
Sema usichelewe.
Usichelewe.
Sisi watu wazima.
Mwai haraka msichelewe.
Chap chap.
Mimi hapa nataka niwahi
Usichelewe.
Dokta mwenye professional.
nyumbani.
Mimi nakungoja.
Dokta una
Mama mjamzito utajiandaa?
Akitoka mama anaingia nani? Si mimi?
Ah, sisi huku.
Wewe inakuwa huku.
Sasa wewe kama yule mzee mimi ataniacha jamani.
Tunaenda na utaratibu
Wache mimi hawezi kuacha.
Muwe na huruma jamani ndugu zangu.
Kwa foleni. Bwana.
Sasa mzee wangu, mimi naitwa wakala kutoka Zimbabwe, pia na professional doctor.
Ndio. Ndio. Kumbe unatokea Zimbabwe.
Natokea Zimbabwe.
Hongera sana.
Sasa hii shughuli hiyo tumeanzia Zimbabwe, tumekuja na TZ. Sasa mzee wangu, labda nikuulize kwamba umeshawishiwa na mtu kuja huko? Ah, yani mwenyewe
Wala sijashawishiwa na mtu yoyote, akili zangu mimi mwenyewe tu na tamaa yangu tu ya hela.
Safi sana, sio tamaa. Hiyo ndio hiyo kama ni ajira.
Ajira eh?
Kama ni ajira. Maana ajira unayo, mtaji unao mwenyewe. Sasa mzee wangu, unafahamu kiwango cha pesa ambacho tunacholipa?
Nimesoma kwenye bango pale, nimeona milioni 92
Umeambia za Zimbabwe.
za Zimbabwe.
Milioni 92 za Zimbabwe. Okay, sawa. Sasa mzee wangu, kwa sababu na foleni kubwa sana pale. Sasa niko naomba tuanze na huduma maana watu wengi mno. Kwa hiyo kulingana na muda, hiyo ofisi tunafunga saa 9.
Baba, mimi niko tayari, lakini hela bado kufanya nani operation hapa, si unapata hapo kwa hapo au unatumiwa benki?
Au sio? Usijali.
Mimi sina akaunti.
Malipo. Huna account?
Sina akaunti, kama unanipa hapa kwa hapa sawa,
Basi mimi nitakupatia pesa usijali.
au sio?
Wewe usihofu, nitakupatia pesa yako hapo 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 hapo. Pesa yako milioni 92.
Ila ninachokupendea baba wewe, uko kiprofessional zaidi, kwa sababu unapiga kwanza ganzi, sioni uchungu
Ndio. Sana sana sana. Yaani wewe usihofu. Si mbona nimeandaa vitu, kila kitu kipo hapa.
baba.
Mimi doctor professional. Sasa nitakupigaje bila ganzi? Yaani hapa nakata kidole kimya kimya.
Yeah.
Yaani hata ladha ya nini usikie, yaani ya maumivu.
Yeah.
Kimya kimya kama unakula sambusa. Sasa tuanze na shughuli yetu.
Wote vidole vya binadamu hivi.
Hebu naomba mguu. Mzee usishangae sana.
Baba wewe.
Ni kawaida.
Ngoja kwanza.
Usitetemeke. Mimi daktari professional kukata vidole. Nisikilize basi kwa makini. Kwanza huu mguu tunachoma sindano. Kwa hiyo utakufa ganzi wote. Wakati nakata kidole, hutasikia maumivu yoyote. Sawa mzee wangu? Kwa hiyo tulia. Meza mate kidogo mzee wangu.
Ah, sawa sawa sawa.
Meza mate. Findo ya mate. Ehe, hebu ngoja tuangalie vidole vyako vikoje. Mzee wangu una vidole kama njugu.
Hivi hapo vikula na doto hivi.
Kuna doto, yani vyote vimefanana. Kijuani kikubwa kiko wapi, kidogo kiko wapi?
Matwinsi.
Ehe. Yaani vyote vimefanana. Sasa mimi nitaanza na hichi.
Kikibi?
Hichi.
Bana.
Unaweza kufumba macho?
Sasa mbona upige ganzi?
Ah, samahani, unaweza kufumba macho?
Wewe unataka nijione mwenye kidole kinapoondoka.
Ah, unaweza kufumba macho kidogo? Ah, uwezi kufumba macho eh?
Akufumba macho siwezi. Nataka nijione mwenyewe.
Ah, utavumilia kidogo eh?
Hey, baba. Ngoja kwanza, mbona ganzi yenyewe uweki?
Subiri, subiri. Mzee, nenda utaki nikate kidole nisikate?
Ah, sasa
Nitaacha.
Hongera. Hongera.
Sasa hivi doni wewe.
Doni Kingwendu.
Ndio.
Naomba leo watatukoma leo mtaani huko.
Kingwendu doni.
hapa nilipo nasubiria tu mcheko wangu.
Mzee, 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 mzee. Mzee, naomba utulie kwanza kidogo, tulie.
Sawa.
Tuliza, sio na pressure, tulia, tulia. Ganzi ishi. Sasa mama mzee tunakuja. Njoo. Njoo.
Dokta.
Kachukua maisha mama.
Kulingana na utaratibu bwana.
Dokta, mimi si unajua nimekuja na huyu mzee.
Jasiriamali.
Sasa mzee angitangulia sana niacha mimi hapa.
Dokta.
Naam, naam, naam.
Samani kidogo. Samani.
Bila samani, bila samani.
Samani kidogo.
Njoo, njoo.
Taratibu, taratibu.
Umasikini umeukata.
Sasa. Haya, mpango wetu wa hela vipi? Maana mimi ndo nataka niende nyumbani saa hizi niendelee kujiuguza kidonda.
Najua, nataka utulie kwanza kidogo. Utulie kwanza kidogo. Maumivu kwanza tulie kwanza. Yapoe kwanza kidogo, alafu nikupatie cha kwako. Kama una haraka basi nitakupatia cha kwako.
Yataenda kupolea nyumbani, mimi nina haraka kweli, nipatie tu maisha yangu. Nikafanya maisha mengine.
Sawa mzee wangu.
Nikaeke msauzi kwenye nyumba yangu, nifumue bati la zamani niweke msauzi.
Sawa. Sasa mzee wangu, nikupatie hela ya Zimbabwe au ya Tanzania?
Ya Zimbabwe kazi gani? Nipe hela Tanzania kwa sababu mimi niko Tanzania. Unipe mimi hela Zimbabwe nitaitumia vipi Tanzania?
Basi.
Zimbabwe, Zimbabwe, Tanzania, Tanzania. Nipe hela Tanzania baba.
Hela Tanzania eh? Naomba subiri nakuja.
Baba nakusubiri baba.
Unaweza kukaa.
Nikae tena. Mimi sikai, nakusubiri hapa hapa.
Mheshimiwa, nimeshachoka bwana.
Jamani mwe. Masikini mbaya huyu. Naona ganzi imeshaanza kuisha sasa. Inauma. Nikae kwa hapa chini kidogo.
Ndio ukubwa huo. Hata benchi ukae.
Wakati gani? Na ning'inia hapo hapo.
Wewe ning'inia.
Hapa ndo penyewe hapo. Nimsubiri dokta niete maisha yangu. Nikajiuguzie nyumbani. Hey, milioni 92. Milioni 92 si mchezo. Nimeamka tajiri, maana masikini nimeamka tajiri. Yes. Jamani, jamani kidole kinauma, kidonda kinauma, jamani kinauma kidonda.
Mzee.
Baba. Ninyanyue, taratibu, taratibu.
Sasa mzee wangu. Cha kwako. Usije wakakukaba.
We. Hey, nini milioni 92?
Ya.
Azamani shilingi 25,000.
Nimechange kutoka Zimbabwe kuja Tanzania. Ndio hii hapa. Ndio thamani yake hiyo.
We baba, umenikata kidole ujue. Umechukua kiungo changu umetangaza kwenye bango pale milioni 92. Hii ndio milioni 92.
Sababu tulikubaliana.
Naomba tuheshimiane.
Naomba nisikize mzee. Au unataka vidole vyako nikurudishie?
Unarudishia vipi ushanikata vitarudi vipi sasa?
Nenda na muda. Kama unataka vidole vyako nikurudishie vidole vyako.
Baba mimi sikubali.
Sina muda wa kupoteza.
Haiwezi, wewe ngoja kwanza pa wewe. Wewe haiwezi wewe. Hii mimi naenda naye na sikubali, nampigia afande simu. Hii wananichukulia simu, umenikata vidole vyangu mpaka vinauma sasa hivi unanipa shilingi 25,000 ndio milioni 92 hii. Eti umechanjia ya Zimbabwe una wazimu. Hicho kitu hakiwezekani.
Kingwendu vipi, mbona unalalamika?
Hayakuhusu. Mimi sidhulumiwi, mimi sidhulumiwi wewe. Mimi sidhulumiwi.
Mbona ueleweki? Ongea vizuri.
92, milioni 92 pe 25.
Mbona unalalamika mzee?
Hey!
Nyosha maelezo. Kuna nini?
Halo, afande.
Hello.
Mzee Diagi.
Hello.
Bwana samahani sana, hapa kuna dhuluma imefanyika. Kwanza kuna watu wanakata vidole hapa.
Kata vidole.
Hii watu hawaelewi wanakata vidole.
Wapi hapo? Wapi?
Hapa ofisini.
Ofisi gani?
Njoo haraka haraka hapa stendi ya mabasi.
Haya, nakuja. Subiri nakuja. Nakuja sasa hivi.
Atanikoma sasa, nijui vizuri atanikoma sasa. Atanikoma atanijua mimi nani. Mzee Diagi afadhali. Bwana Diagi, hebu njoo kwanza. Sasa mzee Diagi, nisikize vizuri.
Nakusikiliza.
Afande, mimi nakuaminia. Wewe ndio serikali yenyewe.
Sawa. Sawa.
Kuna mtu katoka Zimbabwe nakupa issue hiyo.
Ndio.
Kuna mtu katoka Zimbabwe anakata vidole vya Tanzania.
Ndio. Akata vidole?
Anakata vidole. Anasema anatoa milioni 92. Sasa mimi kanikata vidole, umeona vidole vyangu vimekatwa mzee wangu. Kanipa shilingi 25,000. Namwambia hiyo milioni 92 iko wapi? Umeona mzee? Kanikata, umeona mzee wangu, umeona kazi hiyo? Hasa kanidhulumu, kanipa shilingi 25,000 baada ya milioni 95 kanipa tena.
Bwana. 25 hela gani hiyo? Kwanza sheria zimetoka wapi?
Hapo twende nikakuonesha.
Twende, twende, twende.
Yaani ukimkamata mkamate moja kwa moja mpeleke jela.
Twende, anaondoka sasa hivi huyo. Leta upuzi hapa Tanzania hii haipo hiyo.
Twende mzee wangu.
Twende, twende.
Mzee Kingwendu unatuzuga nini?
Yuko humo ndani. Twende ndani mzee wangu.
Ndugu zangu, huyu mzee kapewa milioni 92 analeta ni askari.
Yaani huyu mwizi.
Huyu mzee muoga ujue huyu.
Hajaamini.
Huyu ni
Huyu mzee mshamba ni anatoka wapi huyu mzee?
Katoka kwa mji gani katokea? Mimi hayucho chizi kweli.
Milioni 92 unamleta askari wa nini?
Hiyo ulikuwa unaitia mkono na chola.
Kuna nini? Nani atakujua? Eti mimi wala siwezi kuita mgambo wala shirikishi wala polisi jamii wala askari.
Hata mimi. Hiyo kwenye ndege unatembea.
Mimi mwenyewe najiweza.
Fungua shati.
Yaani huyu baba huyu. Huyu baba huyu hapo. Huyu hapo, huyu. Huyu hapo.
Kamanda.
Habari.
Kamanda hapo anakuja kutoa vidole.
Vidole.
Huyu hapo.
Sheria gani? Nani alikupa kutoa vidole? Wewe una kibali?
Muulize vizuri. Uchunguze huko.
Hii, yaani vidole vyote vya watu umekata wewe?
Na mimi vidole vyangu viko mule mule, kaingiza mule mule vidole vyangu.
Wewe.
Sheria hii imetoka wapi?
Eh.
Mzee wangu.
Kibali kiko wapi? Hakuna cha mzee.
Kamanda, samahani bwana.
Thamani ya nini?
Unajua mimi nimetoka Zimbabwe.
Umetoka wapi?
Zimbabwe. Nimekuja kukusanya vidole vya watu. Na wewe kamanda, kama umekuja kwa ajili ya kupunguza vidole, si mbaya.
Vidole vya watu.
Kidole kimoja ni shilingi.
Yaani hivi vyote wewe umekata vidole vya watu wewe?
Vidole na mimi baba, na mimi vidole vyangu viko mule. Alafu kikubwa zaidi baba utapeli huu. Hela yangu mimi nataka hela yangu. Katangaza kwenye bango baba. Umenisikia bwana kamanda?
Ehe.
Amesema tunalipa shilingi 92,000, milioni 92 la milioni 100 kasoro. Eti kanipa 25,000 eti kamanda.
Kamanda, mimi sijamtapeli.
Baba nangu.
Nimemuuliza mimi.
Nasemaje? Na huyu mama, na mama kuja kupata vidole.
Ubabe.
Mimi sijaja kukata vidole. Mimi kanitongoza.
Kumbe umefuata nini? Kakutongoza.
Mimi kukata vidole.
Sasa usikilize wewe. Anayenunua viungo vya binadamu na anayeuza viungo vyake wote mko hatiani.
Baba na mimi niko tayari tena.
Serikali ya Tanzania haitaki hivyo.
Kamanda.
Nyie mmepata wapi taarifa hizi?
Ngoja.
Wametoa kwa uhuru wao wenyewe.
Zimbabwe kibali kiko wapi?
Mkamate huyu baba, sio mimi, mkamate huyu baba.
Twende polisi, twende polisi, mfanye mchezo. Twende. Na wewe mama hapa.
Baba.
Na wewe nini? Haya, wewe toka, twende, wewe twende.
Baba.
Haya, twende, hakuna kamanda, twende.